Tunaarifiwa kwamba ulanguzi wa watoto nchini ni biashara ya pesa za haraka na faida yake inaonekana kuwa maradufu. Ni kwa sababu hii ambapo kiu yake imeongezeka na mitandao inahusisha vituo hivyo vya watoto kufanikisha biashara hiyo. Kwa sasa tunaelezwa kwamba kituo cha watoto cha Good Samaritan mtaani Mathare kiko kwenye mizani kwa tuhuma za ulanguzi wa watoto.
Teresia Wanjiru ni mwingi wa mawazo, maswali ambayo yamemkomesha raha baada ya kumpoteza mwanawe miaka 2 iliyopita.
Mama nyumbani.
Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2016 saa 7 mchana, Wanjiru ambaye anaishi mita chache tu kutoka kituo cha watoto cha Good Samaritan alipata taarifa iliyogeuza maisha yake na kuwa ya giza.
Ni huyu wako hapa juu. Huyu ako na hii sweta ya lei.
Habari za kutoweka kwa mwanawe wa kike akiwa na umri wa miaka 5.
Alifuataga huyo nini jirani yangu. Jirani saa zile alifuatwa na mtoto, yeye hakuwa anajua kama amefuatwa nyuma. Sasa zile alifika Gudi ndio mtoto kugeuka akaona mtoto. Kutoka hapo mtoto akakuwa na yeye. Sasa mtoto wangu akazoea huko. Lakini alikuwa anaenda anashinda narudi kwangu. Huyo mzee jirani yangu ndio akakuja akaniambia mtoto wako kutoka saa 7 amepotea. Na nilikuwa nimepikanga chakula nikasema siwezi kula peke yangu. Ilibidi mtoto siku mzima mimi hata sikukula chakula, nikachukua nikapea jirani apea watoto wake.
Mtafute watoto wale ambao wamepeanwa hivi majuzi, kutoka huyo mtoto apotee mpaka wakati huu. Akitafutwa kwa hiyo system atapatikana. Atapatikana kama amefichwa mahali akigojea afurushwe apelekwe nje, ama tayari atapatikana amepelekwa nje. Ako hajapotea, hajakufa.
Wanjiru ambaye ana miaka 32 na ni mama wa watoto wawili alifunga safari ya kumtafuta mwanawe akisaidiwa na majirani zake.
Tukitafuta tu mtoto, kwa kuwa kuna mtoto mmoja tu huko Gudi. Akakuja akatuambia ameona mtoto Good Samaritan ya Dandora. Tulishika njia mpaka Dandora. Kufika huko watoto kuona huu alianza kulia ndo mama Shiko, ndo mama Shiko.
Alipotelea hapo. Juu kama aliendanga na miaka 2 na akona miaka 5, alipotea hadi sasa amefikisha miaka 5. Na hiyo miaka ni mingi.
Juu yeye na mdomo yake alituambia mtoto kama kuna mali yako kuna TV, huo mtoto hawezi toka, mtoto anapenda starehe. So ukiona ikifikia kusema hivyo, alikuwa shaka na huyo mtoto amemsoma.
Licha ya kutoa ripoti katika kituo cha polisi cha Pangani, Mama Shiko kama anavyojulikana hapa bado anamsaka mwanawe.
Kuna polisi ambao pia wako katika ulanguzi wa watoto. Hiyo ndio stage ya pili. Na huyo mtoto usifikirie eti anaenda kutafutiwa soko. Tayari kuna soko ambayo imepatikana ya mtoto ya mtu wa kuuziwa huyo mtoto.
Huku kidole cha lawama kikielekezewa mmiliki wa kituo cha watoto cha Good Samaritan. Mercy Mburu, mmiliki wa kituo hicho, alikamatwa na maafisa wa polisi kitengo cha kushughulikia masuala ya watoto majuma mawili yaliyopita na anakabiliwa na mashtaka ya kujihusisha na ulanguzi wa watoto. Mahakama ya watoto ikitoa agizo la kufungwa kwa kituo hicho Ijumaa iliyopita. Ulanguzi wa watoto unasemekana kuhusisha vitengo tofauti tofauti nchini.
Mtu anatoka Ulaya, Netherlands, Ujerumani, anakuja anatoa milioni 10 kwa mabrokers, wanagawia polisi, wanagawia children homes, wanagawia children's officers, wanagawia magistrates. Mahakama pia ni part ya hii.
Kulingana na kituo cha kutetea haki za watoto cha Afrika, zaidi ya watoto 20,000 husafirishwa katika sakata ya ulanguzi wa watoto kila mwaka. Lakini mbona imekuwa vigumu kukabiliana na kero hili?
Ana familia yake ati iko na do. Ye mwenyewe ana do, ataruka aruke atafuta wapi mtoto wake? Hata ukisikia kwa Westland, utaenda Westland wapi?
Kisa hiki cha kituo cha watoto cha Good Samaritan ni mojawapo tu ya visa vingi ambavyo vimeripotiwa vya ulanguzi wa watoto. Na semi za kina mama hawa wa Mathare bila shaka ni ishara ya kilio cha haki, kilio ambacho kinaelekeza machozi yake kwa idara husika serikalini kujukumika na kuwajibika. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Mathare, kaunti ya Nairobi.